Majina ni Stacy Kerembe. Shule nimejoin form 1, nika drop kidogo juu ya kupata mimba. Nika waste time nyumbani, maana nilikaa karibu a full year and a half. Nimepitia mengi, mtoto hana nguo, nikaona si pazuri. Nikakuwa na wazazi, nikajaribu kuwa explainia wanirudishie shule, ni kama baba hakuwa anaelewa, hakuwa anataka. Nika lose kwanza hopes. Nikamwendea rafiki, baba anakuwa na marafiki. Niliamini ataweza msikia nirudishie shule. Nikaendea yeye siku mbili. Mara ya kwanza alikataa kumsikia. Alisema kwamba kama utarudi shule, ni hiyo boma yenye wamekutoa ndio watakurudishia shule. Like hiyo boma yenye walinitoa hawakuwa ready basi kunirudishia shule. Nikaona nifanye nini? Nikasikia tu our parents wakisema eti walimu wanaulizia uko wapi. Sasa hawakuwa wanataka sasa like kusumbuliwa na walimu sasa kuniulizia. Nikarudi na nataka kumaliza shule nikuwe nurse. Nisaidie wazazi wangu, niwatoe mahali wapo, yani ni change to our background. Ni wengi wana drop out of the school na hawa wazazi wetu hawaelewangi hiyo mambo ya serikali. So nowadays mtu akitoka, serikali inahakikisha mtu amerudi shule ama mwenye ako na mimba ameendelea hadi time ameona peke yake hawezani tena. So wametusaidia sana, tunasema tu asante.